Hakuna kitu kibaya hapa duniani kinachoweza kumuua mtu kama kutokujiruhusu. Sijui kama umeshawahi kujua. Mwalimu mmoja mkuu alifanya vizuri sana kwenye shule moja ya Cambridge. Fanya vizuri sana hiyo mitaala ya Cambridge. Wazazi wakafurahia sana. Lakini kwa mujibu wa sheria siku 60, miaka 60 ikafika ya kustaafu. Nisikilize sawa sawa. Kwa hiyo makamu wake ambaye alikuwa ni best friend akiwa na umri wa miaka 55 plus huko nyuma, 55 kurudi nyuma mpaka 52, 53, alimleta rafiki yake kijana, akawa anamuandaa, anamtengeneza kama Musa alivyomtengeneza Joshua vizuri. Sasa wakati wa kustaafu kwake ulipofika, yule Joshua ambaye ametengenezwa naye, amemfanya, ametengeneza, amekuwa brand. Mtu anatengenezwa. Nimesema tena, Musa alitengenezwa kwa miaka 80, Joshua akatengenezwa, Musa akamtengeneza Joshua kwa miaka 40. Tena kwa miaka mingi. Kwa alimtengeneza almost karibu uzoefu wa karibu miaka 10 anamwandaa yule ili aje kusaidia shule. Alifanya vizuri. Sasa tatizo ni kwamba on the process, metathesiophobia ni ugonjwa unaokujaga on the process kulingana na age. Mama Mari, punga mkono. Unisikilize sawa sawa. Kwa yule Joshua na akaandaa kampeni, amefika kwenye kikao cha mwisho cha wazazi, anaaga hiyo siku. Anasema hapana. Ile siku ya wazazi wanapokwenda shuleni kukutana na wanafunzi, yule Joshua akamwandalia surprise, akawa ametengeneza magrupu tayari, ameinfluence wazazi. Na unajua wale wanalipaga ada za milioni 20, milioni 30. Kwa hiyo ni watu wenye hela. Waka fundraise pale, zikapatikana almost karibu milioni 300 kwa ajili ya mwalimu ambaye amefanya vizuri na wazazi wamefurahi. Na wale ambao walikuwa wamewafundisha huko alumni waliokuwa wamepita kwenye hiyo shule wamechangia. Kwa hiyo wanasimama pale wanampongeza kumwambia tunajua kwamba umestaafu na leo unaaga kwamba unastaafu. Kwa hiyo tumeandaa hii bahasha na tumesha kuwekea kwenye akaunti yako milioni 300. Yule bwana aliposimama kutoa shukurani akawaambia, ninajua wengine mnachekelea sana mimi kustaafu. Mnachekelea sana. Mnajiona kwamba mlikuwa mnasubiri sana. Alipofika ofisini akaenda akamwataki Joshua. Akamwambia wewe ndio kimbelembele mkubwa uliyeenda kuandalia, kwa sababu una raha sana mimi kustaafu. Unajisikia vizuri sana napoondoka hapa nikikuachia shule. Unajisikia vizuri sana mimi napokwenda nyumbani. Kwa nini? Hajajiruhusu. Hajajiruhusu. Na ndio maana wastaafu wengi Mama Mari wanakufa mapema mara baada ya kuondoka ofisini, kwa vile hawajiruhusu. Hawajiambii ruksa. Kwa hiyo unajikuta ana hofu saa zote. Ana hofu. Sasa yule Joshua akamwambia, hivi kweli mimi ni mtu wa kuja kukuletea vitu kama hivyo kweli baba? Si umeniandaa? Akaniambia umeniandaa, lakini wanadamu wema mtendee mbuzi, wema mtendee lakini mwanadamu atakuuzi. Wema mfanyie mbuzi lakini mwanadamu atakuuzi. Eti akamwambia, lakini mimi baba nimefanya, manake utastaafu tu. Unajua ukiona watu wanafika karibu na kustaafu na hawataki, usifikiri ni akili yako. Hata kama ni bosi wako huko kazini, usipambane naye, mgonjwa. Ukiona watu wanafika mahali wakiingia kwenye power, wanataka kubadilisha katiba ili wabaki, si akili yao, wagonjwa. Mwanzoni walikuwa wazuri tu, lakini kadiri wanapokwenda wakakaa pale, kwa sababu ya kuzoea kukaa pale, ndio hiyo inayokuja kitu kinachoitwa metathesiophobia, fear of change. Kwa hiyo mwalimu yule akajaribu kumbembeleza, akajaribu kumbembeleza, anajaribu kumwambia kwamba sikuwa na nia mbaya, lakini hivyo. Lakini wanasema baada ya kustaafu na milioni zile 300 na heshima aliyopewa, wengine wakampa gari, mwingine akampa kiwanja, wengine watu walitoa vitu kwa sababu alifanya mambo mengi, lakini hakujiwahi kujiruhusu yeye mwenyewe. Kwa hiyo hakukaa miezi mitatu, alifariki na pressure, shinikizo la damu, akafa. Kwa nini? Hakujiruhusu. Mabibi na mabwana, Kuna historia nyingine ya mfanyakazi mmoja wa East Africa ambaye alikuwa anafanya kazi East Africa miaka hiyo ya wakati wa East Africa Community ile ya kwanza, na akastaafu, lakini hakuwahi kumwambia mke wake wala mtoto hata siku moja. Kwa hiyo akiamka asubuhi anaenda kwenye mabasi ya East Africa, anaenda ofisini AICC Arusha, anaenda pale ofisini, anafika ofisini, wafanyakazi wenzake wakishuka, yeye anashuka, anaenda mtaani kutafuta mahali pa kusoma magazeti na kula mihogo mpaka jioni, anarudi tena. Hajawahi kujiruhusu kwamba nimefikia mwisho na nimeretire, kama Mama Mari alivyojiruhusu. Ndio maana unaona anazidi kuwa baby girl. Amejiruhusu. Amejiruhusu jamani, mulikeni Mama Mari watu wamuone huko duniani. Amejiruhusu. Amejipa permission. Mabibi na mabwana, nataka kumaliza kwa kusema hivi. Yule bwana alimaliza chini ya mwaka mmoja, alipata kichaa, na kile kichaa kilimpeleka kujinyonga na akafa. Hiyo ni historia ambayo wakati mwingi tunaitumia sana tunapofundisha watu juu ya kujiruhusu. Unaweza ukafikiri kwamba watu na wengine wanaweza ukafikiri napendwa au pendwi hata kidogo. Wewe ndio unajifikirisha kwamba kwenye hapa sasa bado nipo. Hapana.